Mtu anapotengwa ni tofauti. Mungu anampitisha kwenye mitihani yake. Ukifeli unabaki kama mwanadamu. Ukifaulu unatengwa kati ya wanadamu na Mungu. Mtumishi aliyepakwa mafuta katika ulimwengu wa roho anakuwa kitu cha ajabu sana. Ukishatengwa na mbingu, sio na dini. Dini nayo ina taratibu wake. Ukishatengwa na mbingu, Mungu, tuseme Mungu anakaa hapa. Njoo. Njoo hapa. Njoo simama hapa. Njoo. Kuja. Haya. Tuseme huyu ni Mungu. Si ni sawa? Ni mfano. Huyu ni nani? Ni Mungu. Alafu hawa ni nani? Ni wanadamu, kanisa lake. Sawa eh? Kwa ujumla wao duniani. Sawa eh? Mungu anaanza kusema ni nani nitakayemwamini nimpe dhamana aniwakilishe duniani. Kanisa kama kanisa, utasamehewa dhambi. Utaongozwa sala ya toba, unasamehewa dhambi. Unaanza kumtumikia Mungu kama kanisa, na huku akibariki kazi zenu. Si ni sawa eh? Mnamtumikia kwa level hiyo. Kadri unavyoenda, Mungu anaanza kutafuta ni nani atakayeniwakilisha. Anawakilishaje? Atakayetengeneza sauti yake juu ya mtu huyo. Atakayeachilia neno lake juu ya huyo mwanadamu. Atakayeachilia uungu wake juu ya mwanadamu. Ili nini? Ili mwanadamu huyo amwakilishe Mungu kati yake na wanadamu. Sasa akimtengeneza akafaulu mitihani yake. Ndio maana unajua watoto wetu wasipofaulu darasa la 7 hawezi kwenda sekondari. Si ni sawa? Hawezi kwenda. Hawaendi kwa sababu unapendwa, wanaenda kwa sababu wamefaulu. Na wakifaulu wanaanza form 1, form 2, form 3, form 4, form 6. Hawezi kwenda chuoni kama hajafaulu marks hizo. Si ni sawa? Kwa hiyo kwa Mungu naye hivyo hivyo kuna level. Kwa hiyo mfano amemtengeneza huyu mtu akafaa. Anampa maono akiwa mshirika, anampa kusudi ambalo anataka amuitie, na huyo mtu akakubali, akanyenyekea, akaanza safari ya kutengenezwa na Mungu. Atapitishwa kabla Mungu anavyotaka shule yake. Akifaulu, Mungu akamtia mafuta kwenye ulimwengu wa roho. Mbingu zinakaa kikao cha ulimwengu wa roho, na yeye ataelewa. Mbingu inapomtenga, alafu inampa maagano, inasema naye, anamiminiwa mafuta ya uungu wa Mungu. Kutoka hapo ametengwa, anakuja kusimamishwa hapa, anatolewa kanisani, anatolewa kwa wanadamu, anatengwa hapa. Hawezi kuja hapa. Mungu ni moto ulao. Mungu anakaa mbinguni mpaka umalize kazi ndio uende mbinguni. Ukienda mbinguni unaenda unaenda kwa Mungu aliye roho. Kwa hiyo lazima uvalishwe mwili wa roho. Kwa hiyo unawekwa hapa. Ukishawekwa hapa, kazi yako, kwa sababu tayari una mawasiliano na Mungu, unaijua sauti ya Mungu, unajua neno la Mungu, una ufunuo wa neno la Mungu, Roho wa Mungu yuko ndani yako. Kwa hiyo anakuita kwa sababu ya kanisa. Kwa hiyo Mungu anakuwa anaongea, akisema juu yako unaelewa. Ukishaelewa unatega sikio, unamsikiliza anachosema, ndipo unaondoka kuliambia kanisa kile Mungu anachosema. Kanisa linapopokea kutoka kwenye moyo, maana Mungu ni roho, anaongea na neno lake linakuja straight kwenye roho ya mtu. Akishaelewa mtu huyu akaliamini hilo neno, anaponyenyekea ni Mungu amemsemesha. Haangalii tena ni pastor fulani ndio alikuwa anasema, anasema ni Mungu alimtumia chombo hichi akasema na mimi. Na lile neno analopolishika, Mungu anapotembea naye, Mungu anaenda naye, kwa sababu amelishika neno la Mungu. Anatembea na Mungu aliyeshika neno lake kupitia mtumishi wake. Kwa hiyo anapotembea kwenda nyumbani, anapoinama anamwambia Mungu, ulisema kupitia chombo chako, umesema 1 2 3, ninaamini wewe Mungu, ninakutukuza wewe Mungu. Sehemu ya huyu mtu imekaa pembeni kama chombo, amebaki na ile neno aliyoletewa. Kwa hiyo analifanyia kazi, Mungu anakuwa pamoja naye. Unanielewa? Sasa kama hujui hiyo sheria, huyu anakuja kupewa neno, anasimama hapa, alafu analisema hilo neno. Unasema, hey, neno la leo limebarikiwa, lakini jamani mtumishi fulani ni mzuri, hana maneno mazuri jamani. Yaani Mungu ambariki. Wanatembea jamani, hey, yaani namkumbuka pastor. Mungu mbariki Pastor Sumbe. Yaani ni mzuri jamani. Yaani ametuambia maneno mazuri. Mungu anasema, hey, Huna neno langu. Hicho ni chombo nimekileta ili usikie neno langu. Kwa hiyo imani haiwezi kukua. Ndio maana Yesu alikuwa anawaambia mpaka wanafunzi wake, enyi wenye imani haba, nitakaa nanyi mpaka lini? Inakuwaje imani haba? Biblia inatuambia katika kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja sometime ilikuwa alipo, huja kwa neno la Kristo. Linatoka wapi neno la Kristo? Limetoka kwa Mungu, limemjilia chombo chake. Linapokuja lina ufunuo, lina nguvu, lina mamlaka. Alafu linakuja linatangaza lile neno. Anapomtangazia kanisa, kanisa linashika lile neno. Linaposhika neno, linapoondoka kanisa limeshika lile neno. Mtumishi anabaki kuheshimika. Mungu anatembea na wale watu walioshika lile neno. Sema amina kama unanielewa. Sheria ya mbingu ni ya ajabu sana. Ukikosea pale ukambeba Sumbe na sio Mungu wa Sumbe, kitakachotokea nini? Miungu inakukamata. Miungu inakukamata nafsi yako, moyo wako. Natoa mfano. Mnanielewa? Njoo. Njoo. Imani chanzo chake ni kusikia. Otherwise angesema imani chanzo chake ni kusoma maandiko, basi huo mstari ungefutwa. Otherwise tusingepewa lile neno katika kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 4. Yesu anafundisha sema hivi wakati anajaribiwa na shetani. Alimshindaje shetani? Alimwambia hivi, mtu mwanadamu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno. Sema kwa kila neno. Anaposema kila neno, maanake kuna mpangilio. Sio wiki nzima una hilo neno. Mungu anaweza akabadilisha. Kwa kila neno litokalo wapi? Kinywani mwa nani? Mwa Mungu. Anapomwagiza huyu, saa hiyo amepiga magoti, Mungu anasema, linakuja straight, analielewa. Akishaelewa anainuka, amepata neno kutoka kwa Mungu. Linaweza hilo neno likawa pia kwenye Biblia. Kwa hiyo kwa kuwa ni maandiko matakatifu, kwa kuwa amelisikia neno kutoka kwa Mungu, limeoanishwa na Biblia, linakuwa sasa lile neno linakuwa sio maandiko matakatifu, linakuwa neno la Mungu. Na linapokuja kulijilia kanisa, lile neno, sikiliza, lile neno kwa sababu limetoka kwa Mungu, sawasawa na Warumi 10:17, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sasa amelisikia na lina ufunuo na lina mwongozo wa kila kitu aliloelekezwa kwa kanisa. Sasa anapoliambia kanisa, kanisa nalo lile Mungu anasema kwa sababu ya neno lake, anasema straight, ni Mungu ndani yake, anasema kwenye moyo wa huyu mtu ndani ya kanisa. Na huyu mtu hamwangalii huyu mtu, anamwangalia Mungu anayesema kupitia huyu mtu. Akilishika lile neno, imani inaumbika kutoka hapo. Imani inapoumbika, anasema hakuna lisilowezekana, maana Mungu ameniambia moja, ameniambia mbili kupitia kinywa cha mtumishi wake. Na ndipo angalia kazi ya neno. Biblia inasema hivi kwenye neno, inasema hivi ndugu zangu watakatifu, inasema hivi, neno la Mungu ni kama upanga ukatao kweli, unaogawanya roho, nafsi na mafuta yaliyo ndani yake. Sasa kwa sababu ile neno inategemea limekuja linasema nini. Kama linasema nitakubariki, alafu huyu akalikamata wakati ni maskini totally, akilikamata hilo neno, hamwangalii mtumishi, anasema Mungu ulisema kupitia mtumishi, na hilo neno likaumbika. Anasema hata kama sasa hivi nanuka vumbi, mimi ni maskini, hata kama sasa nina kansa, hata kama sasa nina ugonjwa wa figo, hata kama sasa nina magonjwa sugu, kwa mfano nina sukari, nina high pressure, nina sijui nini, utumbo umeoza, nimelishika ile neno, sitakufa nitaishi. Anapolishika hilo neno, sikiliza, ndani yake Mungu anageuka. Hata kama mtu anageuka, anageuka. Biblia inasema neno hilo likawa nuru ya watu, likanimulika ndani. Na linapomulika ndani, listen, linapomulika ndani, Mungu analitumia lile neno yeye sasa kuwa Bwana wa vita na ugonjwa ulionao, Bwana wa vita na ulemavu ulionao, Bwana wa vita na umaskini ulionao. Sema amina kama unanielewa.